Very far. So they are missing out on the effect on the services that they need. Kwa hivyo nakuomba waziri, kama unaweza at least tupatie Huduma Center moja either Rumuruti na ingine ikuwe Laikipia North. You'll agree with me that Laikipia North is very fast and the terrain is really rough and bad. Now watu hawana hata Huduma Center. So kindly, if you can check on that, tutashukuru sana. Umeongea mambo ya police officers wale wako drunk na nikasikia kama umenitaja waziri. Kwa sababu mimi sijui kwa nini naangukiaga tu officers wale walevi. Kila nikileta ni mlevi na mwingine ako injured, hata hawezi shika bunduki. Kwa hivyo hata hawezi shika hata mkora. So every time niko na challenge huwa naenda kwa another police post kupata officers. Kwa hivyo mimi naomba hao ni brothers zetu hata kama ni walevi. Kama wanaweza pelekwa rehab, at least wa sober up. Kuna wakati hata mmoja alinivunja mkono, lakini hiyo kesi nikaashiria tu hivyo, kwa sababu nilisema hata kama ni brother yangu na ni mlevi amenivuja mkono, hakuna kitu ningefanya. So mimi naomba wapelekwa tu rehab, tufanye kazi pamoja, ni kwa sababu sisi ni madugu. Asante waziri. Jambo lingine ningetaka kuongelea ni mambo ya GAP, National Government Administration Police Unit. Kuna wakati hiyo unit na sisi tukafurahi sana tukiwa mashipu, kwa sababu tulisema unajua hii sasa itakuja ni yetu sasa. Itakuja ni yetu, ukimwambia tu mfanye kitu anakusikia, anaweka security yako na at least tunasikia tukiwa na morale. Lakini saa hii na bado waziri hatujapewa GAP, bado tunangoja. Ni kwa sababu hao wengine kuna wakati unawapatia orders wanakuambia hawapeagi orders na chief. Order yao inatoka juu. So kindly waziri uangalie into that, at least ndio hao officers wapate morale. Hiyo kitu kingine ningetaka kusema ni mambo ya hardship allowance. Hardship allowance, sir, as you know, it's very important to these officers. Ni kwa sababu hiyo ndio ina cater for the remoteness of this city. Kama Laikipia is very remote. It's very remote, it's fast, it's with the terrain ni mbaya, at least inatusaidia. Na ikiondolewa bwana waziri, at least hiyo hardship salary pay slip yetu itakuwa imekonda sana. Kwa hivyo mimi naomba isiondolewe, ikae hapo na ndiposa itusaidie. Sitaongea mengi bwana waziri, lakini kuna msemo wa Swahili ulisema mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa hivyo waziri, tuko na wewe, tunakupenda na tumekushikilia. Asante sana.
Haya, pigia yeye makofi. Huyo alikuwa wa kwanza. Lakini wale wengine sitakupatia hiyo nafasi, tukiendelea hivyo tutatoka hapo kesho. Wale wengine ni dakika moja tu. Karibu.
Sir, kwa majina naitwa Joseph Kipish, Senior Assistant Chief, Momonyoto Location, Laikipia North Sub-County. Sir, yangu ni machache sana. Kama watu wa Laikipia North, si tunasumbuliwa sana na wakora wa mifugo na wale ambao wanatafuta nyasi. Saa kama juzi tulikuwa na camp hapo mahali inaitwa SEC ambaye NPR walikuwa, lakini wakora walituvamia wakaua na wengine wakapata majeraha ambayo wako hapa hospitali Nanyuki. Na hiyo camp, bwana CS saa hizi imefungwa, hakuna mtu. Saa tulikuwa tunaomba kama watu wa Laikipia North utusaidie hiyo camp kwa sababu ilikuwa inatusaidia sana, irejeshwe, alafu tuongezewe camp ya GSU kwa sababu vile tulipata hiyo camp hakuna incident ishaifanyiwa hapo na ni corridor ya wakora. Kwa hivyo ukitufanyia hivyo tutashukuru sana. Alafu wakati incident ilifanyika, saa tuliona kifaru ilianza kupiga patrol hapo na ikarudi siku hiyo. Tulikuwa tunaomba kama inawezekana ikae hapo, kwa sababu vile saa hizi hiyo kampi imefungwa, wakora wameanza kufurahi ya kuwa wameshinda serikali, lakini tukipata hiyo kifaru hapo wataona serikali bado wako na nguvu. Saa na sisi machiefs tungependa tu kukujulisha hali yetu iko hatari, Kwa sababu hao watu ni wajanja sana, wanajua ile ripoti tunapatia serikali ni ile ambayo wao hawataki. Kwa hivyo wanaweza tuvamia anytime, na tulikuwa tunaomba sana sana tupewe bunduki, kwa sababu wakati incident inatoka kama hiyo, sisi tunaenda na fimbo kama hii, lakini wale wamejihami na bunduki. Kama siku hiyo kuna assistant chief alikuwa kwa hiyo camp, lakini ni bahati ya Mungu hakupatwa na risasi. Kwa hivyo tunaomba utusaidie kwa hayo. Na security roads, barabara ya kwetu ni mbaya, na hata incident kama hiyo ikitokea, serikali kufika ama kurescue watu kama hao inachukua muda sana kitambo wafikiwe. Asante sana. Thank you, sir.
Haya, karibu senior. Kuja Lea, Lea.
Your Excellency, the CS, and all protocols observed. Jina mimi ni Lea Gitau kutoka Kirima Sub-County, Ng'arua Division and Kinamba Location. Your Excellency, CS, kwanza ni kukushukuru sana kwa sababu ya hili jukwaa la usalama ambao umeleta katika Laikipia. Umetuletea bega ya kulilia, na kwa hivyo tunashukuru na tunaona umuhimu ambao uko nao and the value that you have to the administration at the grassroots level. Na kwa hivyo tunakushukuru sana na tunakuahidi ya kwamba tutaendelea kushikilia majukumu yetu ambayo tumepewa na serikali tukufu, na ili tuone nchi yetu imeendelea vizuri. Mimi yangu ni machache. Tumekuwa na mengi tumefanyiwa na serikali sisi kama chiefs and assistant chiefs, lakini hakukosi mambo kadhaa ambayo challenges tumekuwa tukipata, na nitapitia very briefly. Na ya kwanza ni ile ya training and induction. Hata kama nilisikia waziri aliposimama, ombi langu ni kama lilikuwa limejibiwa, kwa sababu alitujulisha ya kwamba very soon wale chiefs na assistant chiefs ambao hawajaenda training wataenda na ili wapate mafundisho. Tumekuwa na changamoto kubwa sana wakati unapewa kazi na unaambiwa wewe ni assistant chief, wewe ni chief na hujui lolote. Kama mimi nimefanya kazi miaka 7 kama assistant chief na sasa nimefanya miaka 4 kama chief na sijawahi enda in the paramilitary training. Zile masomo ambayo nimejitafutia ni mimi mwenyewe, ninaenda kwa NGOs organization wanafundisha. Jambo ambalo ningetaka kupendekeza ni kwamba kuna trainings zenye zinaweza fanyika katika county levels, maybe all even at sub-county levels. Tunajua kama zile za paramilitary hizo tunaweza enda kule Embakasi, lakini kuna zile masomo nyingine ambao ningeomba waziri tuone kama ya kwamba tutakuwa tukikuwa na masomo ya muda kwa muda katika sub county zetu na katika maybe county, sub county and at county levels. Ya pili ningetaka kuongea kuhusu usalama. Sisi tumetoka katika Kirima sub county na katika upande ule wetu tumepakana na Laikipia Nature Conservancy, na tumekuwa na challenges nyingi sana kwa sababu ya wale wezi wa mifugo, illegal grazers, na unapata watu wengi wamepoteza maisha. Wakati mwingine unataka hata kwenda kufariji familia, lakini unahofia maisha yako. Barabara pengine inakuwa si nzuri, wengine wako na pikipiki na wengine hawana. Kwa hivyo wakati mwingine tuna face hizo changamoto nyingi sana, na tungeomba waziri uendelee kutushikilia upande huo, na tumeona security imeimprove sana Lakini wale askari, the security officers ambao wamekuja katika area yetu, kunao wengine wamepata changamoto nyingi, wengine wanaishi katika hema, na wakati mwingine unakuta hema zimepasuka. Na kwa hivyo kama wale ndio wanakuja kutulinda, hata kusaidia kuleta security katika area yetu, kama pia wako na challenges, itakuwa ni vingumu sana. Hali na hayo, tunao NPRs ambao wamekuwa wametusaidia sana katika kulinda that area imekaribia LNC. Na kwa hivyo tunataka kushukuru sana kwa hiyo, kwa sababu imefanya kazi yetu iwe rahisi sana. Kando na hayo, area yetu inakuanga drought. Na wakati mwingine, wakati unapata mwananchi hana chakula, atakuwa na changamoto, kesi kwa chief zitakuwa ni nyingi sana, na kutakuwa mpaka na vita za kinyumbani na mambo mengi yanakuwa yanafuatana na kufuatia hayo. Na kwa hivyo tungeomba Bwana CS uendelee kukumbuka wananchi wa area hiyo, kama vile tumekuwa tukipokea food relief katika area hiyo, waongezewe that quantity iwe nyingi, kwa sababu napata areas like Kinamba kuna watu wengi sana, lakini hawako katika mashamba, wamekomboa manyumba hapo town. Na kwa hivyo tungeomba that program iendelee vizuri. Jambo lingine ni katika location zetu, zingine ni kubwa sana. Chief kujua kona ile na ile na ile inafanyika nini, wakati mwingine inakuanga ni changamoto kubwa. Lakini kuna locations zingine ni kubwa sana, Bwana Waziri, na ningekuomba ziwe zikatwe na ziwe location. Kama Kinamba location ni kubwa sana, iko na population ya over 18,000. Na kwa hivyo inakuwa ni changamoto kubwa kama mimi chief wa area hiyo kuwa ninafanya kazi vile ningetaka mimi mwenyewe. Na kwa hivyo ningekuwa splitted, ningekuwa nimefurahi sana. Kuna pia sublocation nyingine ilikuwa tumepewa ambayo ilikuwa inaitwa Tandari sublocation, bado hatujapata assistant chief. Kuna nyingine iko katika Matweku location inaitwa Ndamini sublocation, bado hatujapata assistant chief. La mwisho ni kuhusu vitambulisho vya kazi. Kama vile tunajua ni za umuhimu sana. Officers wengi hawana vitambulisho za kazi na ni za muhimu. Kuna siku iliniokoa mahali wakati wa Sabasaba, na kwa hivyo nikaona umuhimu wake sana. Lakini process ya kwenda kule mpaka Harambee House, unaenda Nyayo House upate, wakati mwingine inakuwa ni changamoto kwa most of the assistant chiefs and chiefs, na hasa wale wameajiriwa juzi. Na kwa hivyo, Bwana Waziri, kama inawezekana hiyo exercise ikuje karibu na sub county yetu, tutafurahi sana. Na kwa hayo machache, nakurudishia shukurani nyingi sana, Bwana Waziri. Mungu akubariki sana na aibariki Laikipia yetu na abariki Kenya yetu. Asanteni sana.